Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
E bwana, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako pendwa sana Lamon TV, mahali ambako unapata taarifa mbalimbali, lakini burudani na vioja kibao ambavyo huwa vinakufurahisha na kukuelimisha pia. Sasa leo tuko jikoni, jiko ambalo huwa linazalisha chakula kitamu cha muziki nchini Tanzania. Gesi ni nani na ni wapi? Cha kufanya endelea kutulia hapo hapo Lamon TV. Kama hujasubscribe basi subscribe, lakini like, tia comment, alafu utaniambia baadaye kwenye comment kesho twende kwenye jiko la nani. Na leo niko na mwamba huyu hapa. Kabla sijakwambia ni nani, utakisikia kitu fulani. Wema.
Fresh.
Fresh kabisa.
Nyama
Eh bwana, tunasikiaga siku zote tu hizi zinapigwaga na leo tumepata bahati ya kukuona. Kwanza kabisa kabla ya yote, hizi zinapigwaga ni nani aliingiza hiyo sign tune?
Hizi zinapigwaga ni tagi ambayo kuna msanii wangu anaitwa Jomale. Ni mmoja kati ya wasanii ambao nafanya nao kazi. Alifanya na yenyewe alifanya, ilikuwa kama freestyle. Yaani tutegemea kama ingekuwa tagi. Alifanya yani kipindi anaweka intro basi akawa amesema hizi zinapigwaga na Mlambo the team. Hivyo kwa maana kama ni kitu hiki basi nikaamua kuondoka nacho hicho.
So ilikuwa mwaka gani hiyo?
Hii ilikuwa mwaka jana.
Bwana wewe ni miongoni mwa maproducer wakali sana hapa Tanzania. Lakini watu wanatamani kufahamu Mlam ni nani?
Okay. Kwa majina kabisa naitwa Samson Shija Mlam, all the way from Kahama, ni mzaliwa wa Kahama, nimekulia Kahama. Yeah, na career yangu ya muziki pia nilianzia Kahama.
Tunaweza ukatupitisha kidogo safari yako ya producer ilianzaje? Je, ulianza kama producer au ulishawahi kuwa mwimbaji kabla? Ilikuwaje mpaka leo hii tunakufahamu hivi Tanzania inakujua kwa kiasi hichi?
Okay. Mimi muziki niseme muziki ni kitu ambacho nilichokuwa nacho ndani yangu tangia niko mdogo. Kwa sababu yangu mzaa mama alikuwa anapiga gita. Afu kuna wale wajomba zangu kaka zake na mamangu walikuwa ni wanamuziki. Kwa kile kitu nilikuwa naona wanapopiga nilikuwa napenda, kwa hiyo ilikuwa ni kitu kilikuwa kinajengeka ndani yangu kipindi niko mdogo, ila kuanza kujitambua kwamba sasa hivi nataka nianze kujifunza masuala ya production kwa 2017 hivi. 2017 ndo nikaanza kujifunza jinsi ya kutengeneza beats kwenye kompyuta. Idea nilikuwa nayo, ila nilikuwa sijui kupiga vyombo. Yaani nilikuwa na passion na kile kitu nilikuwa nacho ndani yangu. Before kwanza, kabla ya hapo kwenye ile 2010 na ngapi huko 14, kumi na ngapi, 15, nilikuwa naimba, nilikuwa ni rapper. Nilicho shuleni sasa huko. Enzi hizo nakumbuka kuna producer anaitwa Fox Beats, nadhani mnamjua ni wengi, producer kwa Jux. Yule ndio alikuwa pia ni ananitengenezea beat enzi hizo pale shuleni, ndio alikuwa producer wetu wa shule before mimi sijaanza hata ku produce. Fox pia naye ana mchango kwenye career yangu, kanifundisha baadhi ya vitu, alinifanya nijifunze kupiga kinanda, alinifundisha pia baadhi ya vitu shuleni. Baada ya kumaliza shule, tulipomaliza shule na mimi nikaenda kujiendeleza sasa 2017 hiyo nikaenda kujiendeleza mimi mwenyewe sasa, kutengeneza beats kwenye mwenyewe kwenye kompyuta hivyo, na support nikawa napata support nikapata kutoka kwa mama, akanunulia baadhi ya vifaa kama kompyuta na keyboard. Hivyo ndivyoanzia sasa kwenye career yangu.
Kwa hiyo kabla ya kuwa producer ulishaikuwa ni rapper, si ndio?
Yeah, nilikuwa rapper.
Kabla hatujaenda mbali kwanza unaweza ukapata freestyle kidogo enzi zako ukumbushie, maana ni kitambo, lakini rapper unajua uimbaji ni kama damu na wewe hujahama kalia.
Ah, Sema ni muda yani.
Kuna zile ngoma zako pendwa naamini zinaishi hadi leo kichwani. Yaani ukikaa unasema okay, huyu bado ni mimi huyu.
Sema nadhani next time nitawasikilizisha kazi ambazo nilikuwa nimefanya kipindi hicho. Kwa sasa hivi nimejispecialize sana kwenye kuproduce.
Sawa, safari ya kutoka Kahama mpaka jiji la Dar es Salaam hapa Mwenge ilikuwaje? Na ilikuwaje mpaka ukafika hapa na ikaaje mpaka ukapata kazi hizo ambazo leo hii watu wengi tunazifahamu? Ilikuwaje kutoka Kahama mpaka kufika Dar es Salaam?
Okay. S2kizzy, nilikuwa mkoani nilikuwa napiga beats, labda kwa mfano nyimbo kama Tetema, narudia beat alafu na lead jinsi wanavyoimba kwa kutumia kinanda. Nilikuwa nafanya na wataji mastar na wataji ma producers. S2kizzy sasa akawa ameniona, kuna baadhi ya nyimbo zake nilikuwa na alizo produce nilikuwa nazifanyia leading hizo na nazirudia nazipiga, kama amenicheki. Uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani. Ah, okay, poa basi. Endelea kwa hicho kitu unachokifanya, kuna siku tu isokuwa na jina kuna kitu kizuri kitatokea. Ah, sasa mimi sikumuelewa, ila siku nilikuwa nilifurahi sana nilipopigwa simu na S2kizzy. Of course usiku sikulala kwanza, nilipiga biti nyingi yani. Baada ya hapo nikaja nikafanya, kumbuka kuna challenge, kuna interview moja ya Baba Levo ilikuwa inahusiana na kitambi. Akawa anasema siwezi kitambi siwezi kukitoa. Sijui kitambi yani shaisahau, ila nilifanya challenge, nilirudia the way anavyoongea kwa piano. Nikawa nimeposti nimewatagi mastar. Ile S2kizzy tena akaiona, alivyoiona akawa amenicheki DM, akaniambia bana wewe huko mkoani unafanya nini? Ndio Dar es Salaam. Sasa mimi nilipofika Dar es Salaam, kwanza alikuwa anijui vizuri kisura, alikuwa anaona tu, unajua zile clips zile sometime unapiga ujiposti unaonyesha mikono tu. Akawa ametoa offer ya producers na wasanii wa rekodi bure. Nikawa nimekuja Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam na mimi nikajiunga kwenye miongoni mwa wale maproducer waliokuja kwenye offer, ila kujua kama mimi nipo kwenye offer. Ma producers wako wapi? Nikawa nimesogea pale, wakati tunapigia pigia beat wasanii wenzetu walikuwa wasanii walikuwa wamekuja kurekodi. Nikawa napiga kinanda, nikawa napiga kinanda sana. Basi alivyoona nikawa akawa ameniita pembeni. Maana nilikesha kama siku mbili hivi napiga beat. Miongoni mwa producer, kama producer kama sita, ila mimi nilikuwa ni mmoja kati yao, nilikuwa ndio piga beat nyingi sana siku ya kwanza na siku ya pili. Akawa ameniita, akaniuliza unatokea wapi, nani? Ndio nikamwambia bana mimi hivi na hivi na hivi. Ah, akajua kumbe ndio yeye tulikuwa tunaongea kipindi kile. Ah, basi fresh. Basi kuanzia hapo akawa amenichukua pale Pluto, nikawa nipo Pluto. Tukaendelea sasa kufanya kazi, nikawa nimefanya ya Rayvanny Forever ya Pluto pale. Tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Basi kuna muda Pluto pale ikawa imefungwa, akawa anafanya mpangilio sasa kwa kufungua Pluto mpya hii. Sasa wakati huo tunasubiria amalizie mipangilio ya kufungua studio, ndio nikawa nimefungua studio yangu kwanza hapa, ila bado still nafanya kazi na Pluto.
Nice.
Nilipofungua hapa ndio kina kwa mfano kama Dayo nilikuwa naongea naye muda mrefu. Dayo tulikuwa tumefanya naye tukaua ngoma ile ya huu mwaka, tumefanya naye nyimbo nyingi, tukaua single ya Ibra na Dayo. Tumerekodia nyimbo nyingi sana, nyingine bado hazijatoka, magoma ya Dayo sina kina Jay Melody na kina nani, zipo nyimbo nyingi sana, nyingi sana ambazo nimefanya na Dayo, wasanii wengi wengi. Nikafanya ngoma kipindi hicho, ilikuwa ni mwaka juzi. Nilifanya ngoma na Tanasha Donna EP nzima, ila soon itatoka. Nimefanya na wasanii wengi actually, karibia 80% waliopo A-list ya wasanii nishafanya nao kazi, nishafanya ngoma.
Okay. Wamekufahamu vizuri zaidi kwenye trending ya Dayo huu mwaka.
Yeah.
Of course umepiga ndio ngoma nyingi, lakini huu mwaka ni miongoni mwa hit ambayo kila mtu aliikalili nyimbo mpaka beat lenyewe analipiga kwa mdomo.
Ndio. Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Ilikuwaje? Idea ilikuwaje ngoma ile ya huu mwaka?
Yaani huu mwaka actually ni ngoma kwanza ilikuwa ni mwaka Sema ilikuwa ni mwaka juzi sasa, kwenye mwezi wa ngapi, wa 12 hivi. Dai akawa amekuja, kuna kitu nataka nifanye hivi kinahusiana na huu mwaka, unaonaje? Nikasema fresh. Akawa ameleta melody, nikampigia biti, tukapiga biti, tukarekodi siku hiyo hiyo. Ila sikutegemea kama ngoma inge blow kiasi hicho. Tulikuwa tumefanya kazi hiyo kama ikamilika, basi kwa imetoka.
Yes bro, wewe umekuwa upo kwenye game kwa muda mfupi, lakini umeshafanya kazi kubwa na umekutana na watu wakubwa. So nikikupa nafasi ya kunitajia maproducer wako wakali watano chap bila kulengesha, bila kupepesa, maana ukianza kufikiria utaanza kuona huyu nimemwacha, huyu nimemwacha. Producer wako wakali watano.
Wakali watano, okay. Kuna S2kizzy, kuna Black, kuna Mr. G, and Caniba, nani mwingine, kuna Caniba, kuna Trax. Wapo wengi, ila kati ya wao wanaokutajia ni watu ambao ni wabaya, ni noma.
Sawa, umefanya ngoma na wasanii wengi. Naamini kuna msanii mmoja ambaye unasemaga huyu nikipiga naye ngoma hii ni hit yani, na ni mwanao yani, lazima kila mara muwasiliane mfanye kitu yani, kwa sababu unajua kabisa huyu nikipiga naye ngoma ni hit.
Wasanii wengi wakali, yani wengi wanangu ni wakali. Kuna mwanangu Snagon, kuna G-Boy mtu mbaya, kina Dayo. Yaani wasanii ni wengi, ni wengi, ni wakali. Mimi asilimia kubwa ya wanangu naofanya nao muziki, yaani siwezi kuwa na mwanangu boya, wote ni noma, yani wote ni wakali, wote wanaimba. Kwa hiyo nikipiga beat najua kabisa hii beat namfahamu mtu fulani. Nikipiga hiyo najua kabisa hii mtu fulani ataua. Kwa hiyo mimi napiga beat kulingana, najua kabisa mtu gani ana fit kwenye hii beat. Huwa sipigi pigi beat tu hiyo mradi. Unaona, nikifanya beat najua kabisa hii beat ninapopiga naenda kumpa mtu fulani au nitakuwa imbe mtu fulani. Kwa ndo ndivyo mifumo yangu.
Kuna time S2kizzy alishawahi kupiga beat ambayo ilileta kidogo changamoto kwa wasanii, beat ya Sesema.
Ndio.
Kwa hiyo ilileta changamoto kwa maana kila mtu, ikaleta zogo vijana kutoka Mbeya wote wawili. Wewe ushakuta scenario kama ile kwamba ukatengeneza beat akaja msanii huyu ukasema yes hii tunaenda naye, akaja msanii mwingine na yeye ukamwambia okay hii nayo tunaenda naye.
Hiyo ishatokea. Sema mimi ilitokea labda kwa mfumo mwingine. Unakuta umepiga beat, umemwita msanii arekodi, afu baada ya hapo unamcheki msanii, anakuwa msanii kama vile haeleweki, yani haichukulii maanani ile project ambayo tumefanya. Sasa ukichukua maamuzi ya kumpa mtu, mimi nawapigia simu naambia bana, labda kwa mfano kama naona kama haitilii maanani project, nampigia mtu mwingine. Akija kurekodi akiona goma limesha blow, basi ndo anakuja, bana hii bana hivi ilikuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Ila unakuta chanzo ni yeye mwenyewe ndio alikuwa anazingua. Sasa mimi nikipiga beat kwa sababu mbona hii beat ina kitu. Alafu sasa nimekuwa mimi napiga beat, natengeneza na melody, naandika na maneno. Labda msanii anaweza akaja anakuta project imeshakamilika, kwa mimi nampitisha. Kama na vitu vyake naweza kubadilisha. Ila asilimia kubwa mimi wana nikifanya muziki napiga beat, natengeneza na melody, najua kabisa kwamba msanii atapita hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kija msanii kunakuwa hakuna usumbufu wa japokuwa kija msanii na pia naweza kumpigia beat, yani vyovyote anafanya. Ila niko natengeneza project zangu binafsi, kwa mfano beats lazima niwekee melody, niandike na maandishi.
Okay.
Yeah.
Moja ambayo naamini kwako ipo kichwani mwako kwamba kuna msanii ambaye bado hujafanya naye kazi lakini unatamani sana ufanye naye kazi kutokana na jinsi ambavyo unamuona na the way ambavyo wewe unajiona, unaona kabisa huyu nikimchukua tutatoa kitu ambacho dunia hii itashangaa.
Ndio. Okay. Diamond Platnumz. And Diamond na imani kufanya naye kazi, japokuwa kuna projects ambazo zilifanyika, ila kuna project ilifanyika ilikuwa ni ya Tanasha Donna, ila hiyo siwezi kuchukulia maanani sana, lakini mi focus yangu kwamba nikifanya na Diamond Platnumz, yani na beats zake umeshaziandaa na beats kama 100 za Diamond, kwamba akinipa tu muda wake asikilize package ndo nayo, lazima achanganyikiwe kwanza. Kwa nje wapo kina Rema, kina Wizkid, japokuwa kipindi cha nyuma pia nilikuwa naongea na, kuna siku nilikuwa niko na Tanasha Donna tunafanya project zake, akawa amempigia, ilikuwa ni Wizkid, akanitambulisha vile, akawa anaongea na Ayra Starr pia. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea kipindi fulani kwa kupitia, nilikuwa naongea nao kupitia Tanasha Donna.
Tanasha Donna.
Nikawa natuma beats hivyo nini, mpaka sasa hivi bado naendelea kutuma beats. Unajua wenyewe wana utaratibu wao. Kwa hiyo ikitokea kwamba nitakuwa tufanye projects hivyo, lakini mi always wanatumia beats.
Sawa, umesema kwamba unatamani sana siku moja Diamond asikilize package yake. Wewe uko chini ya Pluto, Pluto yuko S2kizzy. S2kizzy na Diamond ni washikaji, yaani nje ya mziki tayari ni washikaji.
Ndio. Ndio.
Inashindikana vipi wewe kumfikia yule kwa sababu wewe uko chini ya Pluto, Pluto bosi wake na Diamond ni washikaji.
Ndio.
Yaani inashindikana vipi wewe kumpatia project zako?
No, inawezekana, lakini si unajua Diamond ni mtu ambaye ana ratiba nyingi sana. Umeona hata kama akija kule ofisini Pluto, yani anakuja kwa ratiba. Kwa hiyo kuna muda mwingine za akaja kule ofisini, mimi nikawa nipo huko labda na kazi au na nini, alafu na kule akienda anakuja kwa project zake yeye na S2kizzy. Kwa hiyo ikitokea mimi pia akaniweka kwenye ratiba zake fresh, mimi nitakuwa naye. Umeona?
Okay. Mwanangu Mlamu, una mahusiano?
Yeah. Musa. Mpenzi.
Kuna skendo kwamba una mtoto ambaye unamkataa huko mtaani.
Hapana. Hiyo ndio nisikia leo hiyo. Kama kuna mwanamke anasema kwamba ana mtoto anashindwa kumhudumia. Mimi sijawahi kumuona, basi ajitokeze aje au aje kwenye media yenu nimuone. Maana kitu kwangu ni kigeni.
Okay.
Umeona? Ni kigeni.
Hali yako ya mahusiano kwa sasa?
Hali yangu ya mahusiano. Aya, eti yangu ya mahusiano. Bana, unajua mahusiano mimi sipendi kuyazungumzia kwa sababu hivyo ni vitu ni personal issue. Kwa hiyo sipendi kuvi exclude, explode, ndio sikufanya exclusive. Yaani mahusiano yangu mimi ni vitu ambavyo navifanya private. Hiyo sina mahusiano, hiyo mahusiano ni personal issue zangu, sitaki kuviweka vile vya mtandaoni.
Ila Mubebe yupo.
Sijajua kama yupo hayupo.
Ni changamoto zipi ambazo ulivyokuwa zamani ulikuwa hujawahi kufikiria kukutana nazo lakini hivi sasa unakutana nazo?
Changamoto, wasanii wanakuja wanalia sana, hawana hela. Hiyo ndio changamoto ya project. Asilimia kubwa wasanii wanakuja hawana hela, changamoto ya kwanza. Alafu na mimi najua hii ni kazi, alafu hii kazi na muziki ni business. Umeona? Kwa hiyo unapokuja kwangu inategemea, lakini kuna watu ambao nawasupport mimi wanachangia hata shilingi 10, ila kuna muda ukifika business ni business. Sasa kuna watu wengine wanakuja wanakuwa hawako serious na kitu wanachokifanya. Wengine wanakuja kama vile kujaribu kwamba ah bana, ngoja nije nijaribu, nimjaribu hivi. Lakini mi ukija kwangu kibiashara ni kibiashara, nikiamua kukusupport na kusupport kwa mapenzi yangu, lakini ukija kwangu njoo kwa biashara. Umeona? Ndio hivyo. Changamoto kubwa ndio hiyo wasanii. Au nyingine unaweza kukuta msanii anakuja na hela nyingi lakini hajui kuimba. Pia ni changamoto. Ndio.
Natamani kujua, je, vile vitu unavyoviingiza hapa vinahusiana na ofisi kuu ambayo ni Pluto au Pluto ina sheria za kukuruhusu wewe kujitegemea?
Yaani nikifanya projects maybe Pluto kwanza inatuconnect pia na wasanii. Umeona? Mfano labda mimi nataka nifanye project na maybe Rayvanny. Kwa hiyo kama sina access ya kuongea na Rayvanny, Pluto, yani Pluto Company itaongea na Rayvanny, bana kuna producer wetu huyu anataka kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo ile project itakayofanyika pale kuna yani hiyo ni utaratibu ambao ushawekwa ofisini. Nikifanya kazi ikipita ofisini, basi kwa mfano kama Rayvanny kalipia milioni 5, kuna asilimia zitakatwa za ofisi. Ya pia Pluto tuna, I mean producers ambao tuko Pluto, kuna utaratibu ambao tushawekewa. Hata kama tukifanya kazi nje ya Pluto ni lazima, yani lazima ni submit kazi ambayo nimefanya kule Pluto, lazima ni submit isikilizwe. Pia lazima wajue kwamba umelipwa kiasi gani, umeona, kwenye kazi. Japokuwa ni ofisini kwangu, lakini lazima Pluto ijue kwamba nimelipwa kiasi gani hivyo.
Nitakuwa ofisi ya Pluto yenyewe na lazima ihakikishe kwamba producer wetu ananufaika na kazi anafanyaje, anaifanya nje ya Pluto. Yeah. Kwa ndio hivyo.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.